Asubuhi ya leo nataka nizungumze na watu ambao wameharibu utu wao kwa kujihusisha na matendo maovu. Tunaona kiwango kikubwa cha uharibifu juu ya mabinti, vijana, wanaume kwa wanawake. Mtu haoni aibu kupiga picha ya utupu wake na uchi kuweka mtandaoni. Ni washauri kwamba hali kama hiyo ni mbaya, ni machukizo mbele za Mungu, lakini pia yanaharibu haiba ya taifa. Kwenye mtandao kuna watu wengi wanakutazama, pengine ungetegemewa kuwa msaada kwa jamii ya baadaye au kuwa mama ajaye baadaye binti, lakini unapojipiga picha ya uchi au we kaka unapiga picha ambayo inaharibu maadili, inatengeneza future yako mbaya baadaye. Ndio maana tunaona wimbi kubwa la wamama na wadada wanajiingiza kwenye mtandao eti wamekosa wanaume. Angalia sababu iliyokufanya ukose mwanaume. Watu wametazama uchi wako, wamekuona kama kahaba, maraya wa kupindukia. Nani atamani kukuoa? Kwa hiyo ni shauri kwamba wewe ambaye unafanya mambo kama hayo, lazima yatengeneze matokeo yajayo baadaye. Tengeneza leo yako njema ili ije kufaa kwa itengeneze kesho yako njema baadaye. Mungu akubariki.